Waje dunia ina mambo mengi sana na ya ajabu. Huwezi kumwacha mnyama mdogo mwenye wivu, mjanja, mkorofi na asiyeogofya chochote kinachokatiza mbele yake. Labda anaogopa kifo tu. Hii ni makala maalum inayomhusu mnyama anayefahamika kwa jina la nyegere, na ninaye kusomea makala haya ninaitwa Ngarima Arbashir. Nyegere ni miongoni mwa wanyama hatari zaidi duniani, asiyeogofya hata wanyama wakali, awe simba, chui na hata nyoka wale wakali wa mwituni. Hawa wote hufyata kwa nyegere. Nyegere haogopi mnyama yoyote, humkabiri simba hata chui zaidi ya mmoja na kuwashinda, na wala hategemei msaada wa wenzake ili kuwashinda maadui zake. Nyegere ana ngozi ngumu zaidi kuliko mnyama yoyote wa mwituni, na hivyo ni ngumu kumuua kwa mshale au hata panga. Upana wa ngozi yake inasadikika hata sindano ya nyuki kudunda. Hakika vile vile nyegere amebarikiwa kuwa na kucha ndefu na zilizokuwa ngumu zinazomsaidia kumshambulia kiumbe yoyote yule ambaye atakayekuwa adui wa siku hiyo. Sifa yake kubwa nyegere ni kuwa na wivu. Nyegere ni kati ya wanyama wenye wivu sana hapa duniani kwa jike lake. Nyegere mara nyingi hutembea nyuma ya jike lake huku akiwa ameziba sehemu za siri za jike hilo. Hata jani likimgusa tu sehemu ya siri za jike huyo, basi jani hilo litaraluliwa kiaina yake, yani litamkoma nyegere. Wivu wa nyegere humfanya awachukie sana binadamu, hususan wanaume. Nyegere anaweza kununua ugomvi mpaka kijiji cha sita, na walina asali ndio wanaathirika kwa kiasi kikubwa sana kwa hasira za nyegere. Nyegere anaweza kuuvamia mzinga wa nyuki na kuutorea harufu kali, kisha kupelekea nyuki wote kulewa kwa harufu yake kali, kisha hulamba kidogo hasari hiyo na baadaye huipeleka kwa mke wake, kwa kuwa yeye mapenzi yake yote yapo kwa mke wake. Nyegere ana uwezo wa kufuatilia harufu ya mrina hasari aliyepakua mzinga hule mpaka nyumbani kwake. Nyegere hufanya hivyo huku akiamini kwamba ile asali aliyobeba mrina asali ni kwamba ameiba. Hivyo nyegere akifika kwa mrina asali huvunja mlango, kwa kuwa yeye ana ngozi ngumu, na huingia ndani humo na kumvamia yule anayemwamini ni mwizi wa asali, ukizingatia milango ya kijijini si imara kihivyo, na mara kadhaa imewahi kuripotiwa matukio ya watu wa vijijini kushambuliwa kwa namna hii. Mnyama huyu machachali mwenye hasira na wivu mkubwa sana hula vitu vyote duniani ikiwemo nyama na majani, na hii imemfanya kustahimili shuruba zote za mazingira yote, iwe nyikani au mwituni. Chakula kikubwa cha nyegere ni asali. Nyegere hupanda juu ya mizinga ya asali na hujambia, na baada ya kutoa harufu kali inayotoka katika makalio yake hupakua masega ya asali hayo na kula. Nyegere pia hula nyoka wa aina yoyote ile. Nyegere ana sumu kali ambayo akimng'ata nyoka wa aina yoyote haponi. Ingawa wapo nyoka wenye sumu ambao nyegere akiwala huzimia kwa masaa kadhaa kutokana na ukali wa sumu wa nyegere hao. Na sumu hiyo angeweza kumng'ata binadamu kwa dakika 2 tu, binadamu angepoteza uhai. Haya ni mambo 10 usiyoyafahamu kuhusu nyegere. Nyegere ni mnyama mwenye asili ya Afrika Mashariki ya Kati na huko Hindi. Nyegere ni mnyama mdogo kiumbo anayeweza kuleta balaa hata kwa wanyama wakubwa mithili ya tembo na kifaru, hata wale wanyama ambao wanaitwa wafalme wa mwitu, simba na bwana chui. Lakini pia nyegere ni mnyama wa aina yake sana. Wataalamu wa elimu ya viumbe wanasema yeye ni mnyama ambaye anapenda sana kujitungia safari zisizokuwa na lazima. Nyegere akiwa na safari zake, hasa zile zisizokuwa za lazima, popote anapochoka hufanya maskani yake hapo hapo. Nyegere ni mnyama mwenye wivu kupindukia na mwenye mapenzi makubwa sana kwa jike lake. Mwili wa nyegere una kinga maalum inayomsaidia kutodhurika na sumu ya aina yoyote ile. Kwa mfano, sumu kali wa nyoka wa aina yoyote kwake haiwezi kumdhuru.
Hata hivyo, akigongwa na nyoka wa aina yoyote wakali wenye sumu, kamwe sumu ikimuingia hulewa tu kama binadamu aliyegonga pombe mbili, na baadaye hurudi katika akili zake za kawaida na kuendelea na safari zake. Nyegere ni mchimbaji maarufu sana wa mashimo. Anaweza kuchimba shimo kubwa sana kwa takribani dakika 5 tu au 10 na kujificha humo. Kwa mujibu wa wataalamu wa viumbe hai, wanasema nyegere ana meno makali sana na magumu. Ana meno makali sana na magumu kiasi kwamba anaweza kuvunja mpaka jumba la kobe. Hivi uliwahi kujiuliza jumba la kobe lina ugumu kiasi gani? Lakini nyegere kwake si hivyo, imekuwa rahisi sana kwake. Nyegere ni wanyama ambao hawapendelei sana kutembea katika makundi makundi. Wao huishi kivyao vyao zaidi na hukutana siku kwa ajili ya uzazi. Nyegere ni mnyama wa aina yake na kamwe ni mnyama wa kitofauti sana. Na hata kipindi chao cha kukutana hukutana jike na dume lake tu. Ni vigumu kumshambulia nyegere, kwani ngozi yake inamfanya iwe rahisi kwake kujikaza na kujizungusha, na baada ya hapo mashambulizi yote hukurudia kwako na uweza kukujeruhi kwa dakika 2 tu. Hayo ni baadhi ya maajabu aliyobarikiwa mnyama mdogo nyegere. Naitwa Ngarima Arbashil, tukutane siku nyingine.